OTTS 1 terabyte training session. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, karibu hapa katika mazoezi ya awali kabisa kwa maana ya kwanza ya Young Africans kuelekea fainali ya kombe la CRDB dhidi ya Azam FC. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Young Africans bara baada ya kutoka kileleni, kutoka mbali huyu mtu na safari iliyompeleka kule ulipata kuona kombe litakuwa lina hali gani, limepigwa na ubaridi kombe.
Choka, nipo hoi.
Pole ndugu yangu, pole sana, pole na safari,
Nipo hoi. Asante sana. Asante sana. Alhamdulillah, Mwenyezi umechoka.
pole.
Kilima ndugu yangu. Unajua sio bonde, ni mlima, na sio mlima, ni mlima Kilimanjaro ndugu yangu.
Ni mlima mlima Kilimanjaro.
Nipo hoi.
Tulikuwa tukiwa kileleni muda wote, lakini hatukuwahi kuexperience. Kuna msimamo tulikuwa kileleni, hatukuwahi kuexperience kwenye kilele chenyewe ambacho umetoka muda huu ndugu yangu.
Yes. Yenyewe. Kwani nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimevumilia, nimepambana kwa sababu ni kazi ya wananchi.
Okay,
Na sisi tupo hapa kufanya kazi ya wananchi.
ya wananchi.
Nikasema nijitutumue, nikomae, nipande juu. Nikiwa nipo juu kwenye kituo kimoja tunaelekea sasa juu kabisa kule. Nikapigwa simu kwamba nitakuwa nirudi Zanzibar.
Kuna kazi.
Unacheka nini? Kuna kazi nyingine huko ya wananchi ya kufanya. Kwa baada ya kule nilipigiwa simu nikaambiwa nishuke chini, kwa hiyo nikashuka, kachukua flight, jioni nimetua Zanzibar. Niwaambie wananchi kombe lenu liko salama kabisa, na kufikia siku ya kesho inshallah litakuwa limeshafika juu kabisa ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Sawa.
Na likifika pale, maana yake tumekwenda sasa kuuweka ubingwa wa Young Africans, kuiweka nembo ya ligi yetu juu ya kilele cha mlima mrefu Afrika. Maana yake ni kwamba tumeiweka Yanga juu ya kilele cha Afrika, tumeiweka ligi yetu juu ya kilele cha Afrika.
Na pale hali kombe linaweza likaonekana, mtu akikaa hata mlima Sinai huko akakaa bara lingine anaweza kaliona lile la Yanga lile.
Mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika.
Okay.
Maana yake kama unaishi Asia, ukiichungulia Afrika cha kwanza kuona nini?
Ni mlima, ni kombe.
Utaliona kombe la Yanga. Yani kina Ottoman kule Turkey kule, kuja huku kina nani huku?
Kuna
Kina Gareth Bale Wales huku, ukienda kina Ronaldo kule Qatar na wao Saudi Arabia huko, wakitazama tu Afrika kwa sababu kilichokuwa juu zaidi ni mlima Kilimanjaro, kwa hiyo wataliona pia kombe la Young Africans liko pale juu.
Taliona kombe la hii idea imekuaje?
Tumekwenda, lengo kubwa ni kusupport jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kama klabu ya wananchi na especially kama klabu pendwa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, klabu ya mama, unaweza kusema hivyo, klabu ya Mama Samia.
Imekujaje hii idea hii? Klabu ya mama.
Na hapa nilivyozungumza mama atakuwa anatazama hii clip ametabasamu, afu mwanangu Ali huyu ankosha roho yangu mtoto huyu.
Anafurahi.
Kwa hiyo klabu ya mama iko pale juu. Kwa hiyo tuna support jitihada za Daktari Samia. Alifanya, ndo rais wa kwanza duniani, hakuna mwingine, rais wa kwanza duniani alifanya movie ndefu ya kutangaza utalii wetu Tanzania. Royal Tour anazungumzia. Alikuwa na shughuli za barabara, alikuwa na shughuli za matreni, alikuwa na shughuli za majengo, alikuwa na shughuli sio za TRA, mashughuli kibao alikuwa amemjalia mezani mwake. Lakini akasema hapana, tuitangaze kwanza nchi yetu, tutangaze vivutio vyetu. Mama akafanya Royal Tour. Sasa hivi amezungumza tena Amazing Tanzania. Amazing. Sasa vitu amazing Tanzania huwezi kuiacha Yanga.
Tanzania.
Kwenye huo amazing, unajua amazing maana yake?
Okay. Amazing.
Amazing neno la Kiingereza ambalo halina Kiswahili chake.
Halina, ni hilo ni amazing tu.
Yaani mtu amazing, unakuwa ni amazing, yaani ni amazing. Sasa ile amazing katika vitu amazing Tanzania ni mlima Kilimanjaro, kwenye milima ni mbuga ya Serengeti, ni wanyama ambao tuko nao, na kama kwenye mpira basi ni Young Africans.
Yanga.
Kwa hiyo Young Africans ni amazing kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo Yanga inaitangaza mpira wa Tanzania kwenye level kubwa. Baka simuelewi.
Baka uko serious sana. Au yupo nyumbani?
Leo uko serious sana leo. Simuelewi.
Yupo nyumbani kwao.
Walter. Walter. Baka simuelewi. Amazing, Yanga nini? Amazing, amazing Tanzania.
Amazing.
Kwa hiyo tumesupport jitihada za Mama Samia kuhakikisha tunatangaza vivutio vyetu. Kwa hiyo kombe la Yanga hivi leo umeona kwenye peji yetu pale tumeposti kombe, Peji rasmi ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF.
CAF.
Na sio CAF nini? CAF Champions League. Unajua kuna CAF Champions League.
Kuna CAF ina CC nyingi.
Alafu kuna CAF ina C C C C C C.
CCCL.
Hiyo sio level zetu hiyo. Hiyo CAF C C C C.
Sisi siko.
Hapana.
Sisi ni C moja L League.
Sisi ni CAF CL Champions League.
Sio C C C C C C.
CAF C C C C C nini? C what? C which?
C wow.
C where? Sisi ni CAF CL. Wamecomment pale vimotomoto. Maana yake shirikisho la mpira wa miguu Afrika lenyewe pia liko busy kuangalia route ya Young Africans kwenda. Kwa hiyo inajifunza kumbe okay, kumbe huu mlima Kilimanjaro ukitaka kuupanda kuna vituo vyake. Na vituo vyake unaona pale ule wanasema kule urefu kutoka usawa wa bahari. Yanga tunakuonyesha. Kwa hiyo pia CAF wanajifunza, na tukawaambia hili ni ubingwa wa ligi. Tukichukua ubingwa wa Afrika, sisi Yanga tunavyojijua,
Afrika tafundisha ku celebrate.
hawajaona. Na ndio maana wameshtuka, vile vile wameshtuka. Siku Yanga tukichukua ubingwa wa Afrika, maana yake River Nile tutaipitia, kwa sababu tutakuwa tuna mamlaka kwenye River Nile. Tutakwenda kwenye pyramid zote zile, tutakwenda kupita kule.
Pyramids. Panda mole pa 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 pa.
Yaani tutaizungusha ubingwa wa Afrika Afrika.
Okay.
Alafu ni Yanga Afrika imechukua.
Ni Yanga Afrika. Ah!
Zingatia kodi hizo.
Amazing. Sasa unakuja kwenye amazing.
Ndio vitu amazing. Sasa Yanga Afrika imechukua ubingwa Afrika, inauzungusha Afrika. Amazing Yanga.
Amazing. Okay.
Amazing Yanga.
Sawa. Umetoka huko umekuja hapa kwa ajili ya shughuli nyingine hii ambayo ni ya kombe la CRDB.
Yes. Yeah. Kwanza kombe lenyewe umeliona?
Pana sijapata nafasi ya kuliona ndugu yangu.
Kombe la CRDB. Nimezungumza na wachezaji pale, nimezungumza na Master Key, nimezungumza na Pacome.
Sijaliona.
Leo mmeliona mwali, wakaniambia
Wakachumu.
yani lenyewe.
Ah!
Unajua ile
Hebu tuonyeshe watu kwanza kombe la CRDB.
kombe la CRDB.
CRDB. Mwah.
Yaani ile kombe lina deserve mabusubusu.
Mwah.
Na tukilichukua inshallah Jumapili tulikumbatie, tulibusu, talibusu ile kombe.
Hivi.
Unajua sisi wengine alwatani hatuna mapenzi sisi. Wapenzi ni Yanga na mpenzi wetu. Kwa Yanga akitugea kombe tunamkumbatia, alafu tunampiga mabusu ya kutosha.
Mapenzi yapo hapa sasa. Mwah, mwah. Bana.
Bana, ile ulimbo unaimbwaje ule? Eti kama mimi hujaona wakufanana naye.
Ujaona wakufanana naye sasa ni ukusema kama shakutana naye.
Sasa ndo Mbosso ndo aimbe remix ile. Mbosso ndo aimbe remix ile. Timu kama Yanga tujaona wakufanana naye.
Sijaona ya kufanana nayo. Bana, kuna
Turudie kwanza pale kwa Mbosso aliposema pale eti kama mimi sijaona wakufanana naye.
kama mimi hujaona wakufanana naye.
Pale tunapiga remix pale. Mbosso kaa, tunajua wewe Mbosso wewe ni kolo, lakini tunakuwa biashara.
Ni Kolo.
Zingatia kwamba wananchi, alafu sio zingatia mabingwa. Tunakutuma pale, piga remix. Apigeje pale? Timu kama Yanga sijaona ya kufanana nayo.
Timu kama Yanga sijaona ya kufanana nayo. Kama ni raha ziko hivi.
Sambona mkusema mapema mai wetu anakwenda Jibuti. Inaingia ingia.
Si, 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 si.
C C C C. CAF haina C C C, hiyo timu ya mchongo. Ukishaona mashindano na CAF C C C ogopa.
Ogopa sana.
CAF ni CL, CAF Champions League.
Basi. Ndugu yangu, hali ikoje? Kwa sababu na balaa ambalo nimeliona hapa, nahisi kuna dozi nyingine ambayo tunakuja kutuma salamu na tumewahi kufika leo Alhamis.
Mimi kwanza yes, niwaambie wananchi, mashabiki, wanachama Young Africans, msimu uliomalizika ni wa ligi, msimu wa Yanga bado. Watu waelewe hili.
Bado hajafunga msimu sisi.
Ulioisha ni msimu wa ligi kuu. Msimu wa Yanga bado. Msimu wa Yanga unaisha, tutamaliza michuano ya CRDB Federation Cup. Na ndio maana tuko hapa Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex Jumapili inshallah kwenda kupigania hilo kombe. Niwaambie wana Yanga, huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa sababu zaidi ya 1000. Kuna sababu zaidi ya 1000 huu mchezo kuwa muhimu kwetu sisi.
Zaidi ya buku.
Kwa hiyo kubwa, tujiandae kikubwa. Tujue tunacheza na mkubwa mwenzetu wa Champions League. Tujiandae kubwa, tunacheza na mkubwa mwenzetu wa Champions League. Tulikuwa tunapiga fainali hapa na mai wetu, wala mimi nisingewaambia wana Yanga wajiandae.
Nimekumbuka. Wajiandae.
Lakini tujiandae kikubwa kwa sababu tunacheza naye ni mtu wa Champions League. Tuje na akili zetu zote, tuje na maarifa yetu, tuje kimamelodi Mamelodi, unajua kimamelodi, tuje kibelzdad Belouizdad, tuje hivyo, tuje na hanga, tuje na hasira, tutafute ushindi kwenye mchezo huo.
Ile ka.
Players wetu wote wako tayari na wana morali ya juu kweli kweli kuhakikisha tunapata matokeo mazuri siku ya Jumapili. Lakini peke yao hawatoshi bila baraka zetu, dua zetu na hamasa yetu.
Kitu kimoja ambacho nawaomba wanayanga, New Amaan Complex yote ikawe kijani na njano. Tunazungumza hapa na wadhamini wetu CRDB, Jumamosi tuwe na activation ya amsha amsha hapa Zanzibar.
CRDB wapo?
Wapo wametuambia watawadhamini hiyo.
Ah, hatuachi.
Tupige amsha amsha moja kubwa sana Alwatan Zanzibar. Ndio bwana, iwe kijani na njano New Amaan Complex. Unajua uwanja upo karibu. Tushangilie kweli. Mimi siku hiyo nitakuwa napita jukwani tunainua watu. Tushangilie dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani twende Kimamelodi. Hiyo Kimamelodi vile. Twende na hasira ile. Tukiwa support players wetu hawa kwa quality yao, sisi tumaliza mechi na dakika 90. Kunataka watu akili irudi kwenye pitch vizuri na wanayanga mrudi kweli kweli, tutafute ushindi. Hii ushindi wa Jumapili una maana kubwa kwetu sisi zaidi hata hilo kombe lenyewe. Una maana kubwa si kushinda hiyo mechi kwa sababu tutakuwa tumeweka alama kubwa ya ufalme wetu kwenye season hii. Kwa sababu sisi msimu huu Azam miongoni mwa tumefungana nayo kwenye ligi, yani tumegawana nayo point. Tatu katupa, tumempa tatu. Lazima tusimike ukubwa wetu kushinda dhidi yake. Kwa hiyo ni vita ya wanayanga, sio vita ya Azizi Pacome au Aucho peke yao au Maxi au sio Jobu au Bakari. Ni vita wanayanga wote kuipigana kikubwa kwa akili kubwa tuchukue. Na Yanga ikishaungana Alwata, ikishakuwa hivi Yanga, Mwenyezi Mungu ana pamoja na sisi, jambo lote linanyoka.
Hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli.
Niambie.
Umezungumza mara nyingi sana hii kauli Ali, na nataka utupe ushuhuda hapa. Mara nyingi sana nakusikia Yanga tukishakuwa hivi, tukishakuwa Yanga inakuwa moja, hatujawahi kufeli.
Yes. Sasa hiyo imetokea kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Ah, umo.
Sheikh, mimi vitu vyote vimo juu yake. Dini imo, pesa imo, kasoro mke tu. Asijua wanawake wanatafuta nini? Husband material nipo.
Bwana, kwenye ndoa yangu nipa mkono wewe ukaa hapa ndo anga kuamini.
Mimi sijui wanawake wanatafuta nini. Husband material nipo.
Upo.
Dini ipo, hela ipo, umri unaruhusu, jina nalo.
Pesa ipo. Jina unalo.
Tafuta nini nyie? Mkutana na vibwengo huko viwakabe ko.
Bwana, tukiungana sisi.
Sasa kwa Mwenyezi Mungu ina maelekezo hayo kwamba watu waliokuwa pamoja wana baraka zake hapo.
Okay.
Kwa sisi Yanga mara zote tunapokuwa pamoja kama Yanga tukashikana, Mwenyezi Mungu anatugia baraka zake, mambo yetu yanafanikiwa. Kwa hiyo tujitahidi tena tuwe pamoja Jumapili inshallah, New Amaan Complex. Kama kawaida yetu sisi Yanga huwa hatushangilii kabla, tunashangilia baada. Twendeni sasa hivi kwa sura ya kazi, tupate matokeo mazuri.
Baada okay.
Jumapili tutawaambia baada ya kushinda inshallah, sasa sherehe zinakuwaje.
Na safari hii hali wachezaji wote wapo. Kuna kipindi wachezaji wanaitwa timu za taifa, tunawakosa.
Mwenyezi Mungu, yani katika FA ambayo tumekuja vizuri, ili kombe la CRDB lina baraka zake kwa sababu last season tumekuwa na mchezo finali, hatuna top scorer wetu Fiston Kalala Mayele amekwenda national team. Nakumbuka ile.
Nakumbuka alifunga Musonda baba.
Lakini yes, this time around tumekuja wote. Kasoro Augustine Okra yupo peke yake ambaye ana majeraha akabakia Dar es Salaam. Lakini timu yote ipo. Yote ipo. Kuna players wameitwa national team hapa, kina Diarra, kina Azizi, walitakiwa waondoke. Lakini wao pia wameomba kwenye timu ya taifa kwamba wabakie kwa ajili ya hii kazi. Kwa kama wachezaji wamekuja wote, wapo committed, wako na ari, sisi wana Yanga tuwa support players wetu tupate matokeo kwenye mchezo huu.
Mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu. Leo siku ya kwanza, tupo siku nyingi sana hapa Zanzibar.
Inshallah. Tupo sana.
Endelea kufuatilia Yanga TV mwananchi. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.
Only on Yanga TV.